Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba tibyana likulli shay'in wa huda wa rahma bushra lilmuslimin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ba'da billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa huda wa rahma lil mu'minin. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairu mimma yajma'un. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Ama sifa njema zote kwa hakika na shukrani zote kwa ukamilifu wake zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye kwa hisani kubwa mapenzi fadhila juu sisi kamteremshia mtume wake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu ambacho ni upambanuzi wa kila kitu, na tena kitabu chenyewe ni uongofu na rehma na bishara njema kwa wale wenye kujisalimisha. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwao, amin ya rabbal alamin. Ama hakika tupo katika masiku matukufu, katika mwezi mtukufu, mwezi wa Dhulhijja. Huu ni mwezi mtukufu na Allah subhanahu wa ta'ala akatukirimu sisi ihsani ya kuwepo katika masiku haya ya furaha ya Eid. Wengi walitamani na wao wangejumuika na sisi katika kusherekea katika swala zima la ukamilifu wa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kama mwenye Allah subhanahu wa ta'ala anavyotuelezea kwenye kitabu hichi ama kwenye aya zake, enyi watu, yamekujieni mawaidha kutoka kwa Bwana wenu mlezi na poza ya kuponyesha yaliyomo katika nyoyo zenu. Kwa hiyo na uongofu na ni rehma kwa waumini. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema kama imekufikieni nyinyi watu, hiyo nas kajaatkum mauidhatu min rabbikum, imefikia nyinyi kuwa ni mawaidha, nasaha kutoka kwa Bwana wenu. Lakini baada ya kusema akasema chini Allah akasema kul, naambia Muhammad, sema bifadhilillahi, kutokana na fadhila hiyo ya Allah, wa birahmatihi, na rehma zake, basi kutokana na hivyo tufanya nini? Fabidhalika falyafrahu, basi furahini. Kutokana na furahini, wa khairu. Kwa nini? Wa khairu mimma yajmaun, kwamba hakuna lolote lilokuwa bora zaidi mwanadamu atakalihisi labda akalikusanya kwamba nikikusanya hichi na hichi na hichi na hichi kutakuwa bora, basi hakuna kilichokuwa bora kuliko kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna. Kwa kitabu cha Allah ndio kitu bora cha mwanadamu alichopewa, na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa mtume, akawa mtukufu kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala akamteremsha wahi. Masahaba leo wakitajwa radhiallahu anhu wametukuzwa, Allah subhanahu wa ta'ala akatukuzwa kwa sababu walifuata kitabu cha Allah. Kila unachokiona katika ulimwengu huu utukufu wake kimekuja kutokana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akatukuza kwa wale waliofuata kitabu hicho, basi Allah subhanahu wa ta'ala aliwanyanyua. Hata yule ambaye alikuwa anaonekana mtumwa dhaifu, mweusi, hana thamani mbele ya watu, Bilali, lakini kwa kufuata tu kile kilichoteremshwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi naye Allah subhanahu wa ta'ala akamtukuza. Na wale mabwana wakubwa kina Abu Lahabi, ambao Makureshi walikuwa mabwana na nani, ami yake mtume, nasaba ya mtume, lakini walipokataa tu kufuata ujumbe alioteremshiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi Allah subhanahu wa ta'ala akawadhalilisha, kuonesha kwamba utukufu na udhalilifu Allah subhanahu wa ta'ala akaweka kwenye kitabu chake. Kwa hili ni jambo kubwa sisi Waislamu tuwe ambao wa kulitafakari, hasa katika kipindi kama hichi ambacho tupo katika sikukuu Eid. Wengi wetu sisi alhamdulillah, Allah kajalia, hasa katika nchi yetu ya Zanzibar, watu wengi wa husherekea siku hizi siku nne, lakini mara nyingi sana hii ni sikukuu, ndugu zangu wa Kiislamu, ni sikukuu ya Kiislamu. Hii ni sikukuu imefungamana na dini. Hii ni sikukuu ambayo imefungamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Maana ni sikukuu ya mwongozo, kwamba ilitakiwa sisi Waislamu tusherekee, lakini kupitia mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mara nyingi sana sisi tunaposherehekea dini Kiislamu, dini zetu hii, ni sikukuu zetu, mara nyingi sisi Waislamu tunatoka katika mstari. Hatusherekei dini kwa vile Allah subhanahu wa ta'ala anavyoridhia. Allah akatupa siku hii ya kufurahikia kwa sababu ya mwongozo umekamilika. Allah akatuletea mwongozo, maanake alhamdulillah kwamba Allah subhanahu wa ta'ala sisi umetuongoza, umetupa amani, ukatupa utulivu na rehma. Basi imekuwa sisi inakuwa ni siku kama hizi za kumkera Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kuanzia mavazi tunaovaa, wengi hasa kina dada, mavazi na kwa hayaridhishi, na vijana siku hizi halikadhalika navaa mavazi ovyo ovyo. Maeneo tunaotembelea, makumbi mbalimbali ya starehe na matendo yanayotendeka mara nyingi sana yanakuwa sio ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Idi Kwa sisi Waislamu imekuwa ni wakati wa sisi kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kikweli mashekhe wengi wengi wamekaa kwenye mimbar sehemu mbalimbali wanapiga kelele jinsi gani sisi Waislamu tunatumia kipindi hichi katika kuasi, wakati kiukweli kihaki hii ni sikukuu ya kidini. Hii ni sikukuu Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupa, na makusudio sisi kutupa sikukuu ni kumshukuru Allah. Kwa ajili gani? Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupa sisi mwongozo, kamteremshia mtume wake kitabu. Kwa hiyo huu ni wakati wa sisi kuonesha ule Uislamu wetu, kuonesha reflection ya Uislamu hasa, kwamba watu utambue, tusherekee, lakini wakija watu waone tofauti baina ya wao wanavyosherekea na sisi tunavyosherekea, waone tofauti baina ya Waislamu na wao ambao si Waislamu vipi wanasherekea. Lakini ala kuli hali, kwa hali tulivyofika, basi unakuta hakuna tofauti kubwa ama karibia hakuna tofauti yote baina sisi Waislamu tunaposherekea sherehe zetu na wale wa sio Waislamu. Kwa hiyo kuonesha kwamba hata sisi sikukuu zetu zimekuwa hazina nafasi za kuwavutia wengine katika kutamani na kuufahamu Uislamu. Kwa hiyo ni jambo kubwa kila mmoja akalinda mipaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wazazi wakachukua majukumu yao kusimamia watoto wao, sio nyumbani wanapotoka, bali watoke nao, kwa sababu nje kuna mara nyingi sana kesi nyingi sana za maharibiko kwa watoto, ama katika hali yote watoto wa kike wa kiume, inakuwa ni wakati huu kesi zinakuwa nyingi. Kwa nini? Kwa sababu wazee wanakuwa ma ignorant, wanakuwa wanafanya kidogo ule uzembe, wanakuwa wanawachia watoto peke yao, au wanaweza kwa sehemu wakawacha tu watoto na zuhura bila kuwafahamu wanaelekea wapi. Lakini jambo kubwa nataka niongelee ni jambo moja kubwa ambao watu wengi wanalitenda katika mwezi huu, katika siku hizi za Eid. Ndugu zangu, watu wanatenda madhambi aina mbalimbali, lakini dhambi hii inakuwa ni kubwa na watu wengi wanahafilika nayo. Katika moja jambo kubwa watu wanalifanya katika siku hizi za sikukuu za kumasha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni watu kutosali. Watu wanakuwa hawasali. Mara nyingi sana sikukuu unapoingia zaidi, basi imekuwa kama mtu kapata dharura kwamba yeye kwa sababu anakwenda kwenye pirika zake zaidi anakuwa hasali. Mara nyingi sana katika kufanya experience, na kila mmoja hii anaweza kashuhudia, ukifika mida saa 12, saa 11 na nusu, 12 pale jua linapozamazama, unakuta watu ndio wanateremka naelekea kwenye viwanja vya kusherehekea Eid. Mimi binafsi yangu si mara moja si mara mbili, wakati nasali hapo msikiti wa Wales pale magharibi, unapoingia msikitini wewe adhana inapoadhini, ndio unakuta watu makundi kwa makundi yanateremka. Swali langu wanajiuliza, hawa wanateremka sasa hivi ndio kwanza adhana inaadhini ya maghrib, hawa swala ya maghrib wameswali saa ngapi? Na ile kadhalika pia jana nimeliona muda kama huo. Kwa hiyo hili ni swala kila mmoja kujiuliza. Huu ni wakati wa sisi kumshukuru Allah, na ndio maana hasa katika Idi hii takbira zinakuwa nyingi, takriban siku 4 na tunapiga takbira katika kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini imefika wakati sisi jambo kubwa kabisa katika Uislamu baada ya kalima, kila mmoja analifahamu, baada ya kalima ni sala. Kwa hiyo inafika kwamba sisi Waislamu tunaikosa sala kwa sababu ya kwenda kusherehekea Idi. Yaani jambo kubwa la makutano sisi baina ya sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala tunalikata kwa sababu Allah katupa sisi masiku ya kufurahia. Kwa hiyo tunakata appointment na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya appointment ya kwenda kujifurahisha nafsi zetu. Ndugu zangu, wengi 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 tunaghafilika na sala, sala ya maghrib. Kwa hiyo hakika na ushahidi na kila mmoja, hili si jambo zito. Kaa tu nje ya nyumba yako utaona kwamba watu tunaacha sala, tunakimbia sala kwa sababu ya Idi. Sasa kila mmoja afanye tafakur. Idi imekuja sisi katika kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuleta shukrani zetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio kumwacha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna jambo asi kubwa ndugu zangu Waislamu kama kuacha sala. Allah Subhanahu wa Ta'ala hajamwongelea mtu ambaye alisali, akasema wailul lilmusallin, ole wao wenye kusali, sio ambaye hajasali. Katoa onyo kwa ambaye anasali, ladhina hum an salatihim sahun, katika sala zake anapuuza puuza, hayuko makini. Huyu Allah kampa onyo. Hebu imagine, hebu fikiria ndugu yangu, yule ambaye asali kabisa, hali yake iko vipi? Kwa tunakumbushana ndugu zangu katika imani, swala zima la sala, tunaacha sala. Idi sio sababu ya kuacha sala. Idi ndio sababu zaidi sisi ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kila mmoja achunge kabla hajatoka, apime wakati wake na muda wake, kwamba hakikishe kila sala anaipata kwa wakati wake, kwani inna salata kanat alal mu'minina kitabal mawquta. Sala Allah kaziwekea wakati maalum. Kwa inshallah tunakumbushana ndugu zangu Waislamu, kila mmoja afanye juhudi, wale wasimamizi ambao wao wanatakiwa wasimamie wahakikishe hili linatendeka, na kila mmoja afanye juhudi kwa upande wake.
Kwani Allah subhanahu wa ta'ala bila shaka katupa masiku haya kwa ajili ya kumtukuza na kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, wala sio kwa ajili ya sisi kumwasia Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie sisi katika wacha Mungu, tuishi na wacha Mungu na tufufuliwe pamoja na wacha Mungu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.